Tarehe 25 mwezi wa 5, ndio uliwaita watu ambao hawajamaliza nyumba.
Mwezi wa 5. Niliwaita watu ambao hawajamaliza nyumba.
Ndio ukasema kuna watu ambao nyumba zao imefika kwenye lenta,
Maiki pandisha kidogo. Kuna watu ambao nyumba zao
imefika kwenye lenta na naona wamezuiliwa.
wamezuiliwa.
Ndio tukaja hapa mbele.
Mkaja hapa mbele.
Ndio ulivyotugusa mi nikahisi kama nimepokea mbao na bati, mbao na bati ulivyonigusa.
Nikasema umepokea? Yaani nimegusa kwamba pokea mbao, pokea nyumba, pokea kila kitu.
Ndio tulikuwa wengi hapa tumepangana.
Wewe uliona kama umepokea kweli?
Ndio baba, maana ulivyonigusa nikadondoka, ni kama vile umenikabidhi mbao na bati. Haijapita hata muda, ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu tukaparua miti kwa ajili ya kupaua nyumba,
Yaani mkaparua ili nyumba ipande juu.
yaani ili tupige bati. Huyo baba akaja, mimi sikujua kwamba ni adui. Akaja akaniambia, tulivyoparua miti ile asubuhi, mchana akaja akaniambia mnataka kupaua? Nikamwambia hapana, tumeparua tu kuni. Haijapita hata muda baba, tukapaua.
Mkapaua.
Ndio.
Mkapaua nyumba kabisa.
Ndio baba, kabisa.
Kuna jambo linakwenda kutokea kwako leo. Kuna jambo linakwenda kutokea kwako leo.
Amen.
Kama umekuja na imani, kuna kitu kinakwenda kutokea kwako leo.
Amen.
Kama una imani, kuna jambo litatokea tukiwa hapa. Nini kimetokea mwanangu?
Amen.
Tulivyopaua baba alikuwa pale, lakini tumepaua nyumba leo asubuhi, akaja akaniambia, kwanza alimuita mama mkwe wangu akasema, Mama Paulo mpo au mmekufa? Alivyokuja ile asubuhi.
Mama Paulo, mpo au mmekufa?
Ndio, anamwambia mama mkwe wangu hivyo. Nilikuwa jikoni kwa mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu akaniambia, nani huyu anasema hivyo? Nikamwambia si yule baba. Mama mkwe wangu akatoka nje akasema shindwa, hatujafa. Akaniita sasa Glory njoo, nikaenda.
Ukaenda.
Ndio, nikaenda kumkuta pale nje, akaniambia bora tu nikwambie.
Bora tu nikwambie.
Ndio, yani baba yako wa kiroho yani ni kiboko cha wachawi.
Bora tu aseme. Wacha nikutamkie, ulikotoka kuna vitu vitatu. Aiya.
Amen.
Wacha tu wakaropoke. Wangapi wamekuja wanasema vitu vitoke nilivyotoka?
Amen.
Hebu sema fire.
Fire.
Akakwambiaje mwanangu?
Akaniambia baba yako wa kiroho ni kiboko cha wachawi. Nikamwambia kwa nini? Mbona baba yangu wa kiroho yuko tu kama watumishi wengine? Akaniambia hapana, nimemvulia kofia.
Amevua kofia. Ulikotoka kuna vitu vitalia.
Amen.
Anayekutegea mitego leo yatamrudia mara 7.
Amen.
Yeyote anayekuandama amejificha atafichuliwa. Anarudi atafichuliwa. Atakuja akilopoka, atadondoka. Ametega mauti, mauti itarudi kwake. Ametega magonjwa, magonjwa itarudi kwake. Amekutegea ajali, ajali itarudi kwake. Ametega msiba, msiba utarudi kwao. Amekutegea madeni, madeni yatarudi kwake.
Amen.
Ametega mateso, mateso yatarudi kwake.
Amen.
Kwa ushuhuda huu wote wanaokufuatilia ni safari yao wadondoke.
Amen.
Akasemaje?
Akaniambia baba yako ni kiboko cha wachawi. Nikamwambia mbona baba yangu wa kiroho yuko tu kama wachungaji wengine?
Kawaida tu bwana.
Ndio, akaniambia hapana. Akaniambia umepauaje nyumba? Mbona mimi sijaona mafundi wakipaua?
Yaani alikuwepo lakini haoni.
Nikakumbuka alikuwepo lakini
Yaani tumeachilia upako na tukampiga upofu.
ndio, yani
Nyumba inapanda, anakodoa macho hajui kinachoendelea. Kila aliyekufuatilia utafanya vitu akitazama na hajui unafanya.
Amen.
Sema lazima nitoke na changu.
Akaniambia Glory bora tu, akaniambia ananiita Mama Gire. Akaniambia Mama Gire bora tu nikwambie. Yaani mnavyoendaga kanisani kuna moto mnafungiwa. Yaani anasema ndio.
Yaani kuna moto nawafungia.
Akasema kuna moto mnafungiwa.
Kuna moto nawafungia.
Ndio, anasema kuna moto mnafungiwa kwa sababu ananiambia yani sisi kama majamaa anafanya hivi. Yaani majamaa, yani kuna mitego inategwa, baba yako wa kiroho anategua.
Kama sisi
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia usiku wa manane mnavolala mimi nazunguka boma lenu kufanya mambo yangu, bora tu nikwambie.
bora tu aseme.
Ndio.
Nakwambia leo wapatikane basi, sijui kwa leo na wanasa kwa jina la Yesu. Leo nakamata mitego yao kwa jina la Yesu. Leo na walipua ulikotoka kwa jina la Yesu. Una imani ni kufungia nguvu ya Mungu, una imani ni kufungia nguvu ya Mungu. Kila aliyekutesa akikuona leo atadondoka, atalopoka, atajisalimisha. Akakwambia wako na nguvu mnapokuja kanisani.
Akaniambia yani mtu anasema tunavyokuja kanisani Kuna nguvu yani unatufungia. Yani anasema kwamba kama kuna mitego ilikuwa imetegwa, ile nguvu iliyotufungia yani inategua. Yani ndio, kwa sababu anasema kwamba yani wakitega mitego tunavotoka kanisani, ananiambia baba yako wa kiroho anafetua.
Inateguka.
Yani ndio, yani anafetua.
Anafyetua. Nafyetua.
Yani hazifanyi kazi.
Leo nitafyetua zaidi. Leo nitafyetua zaidi. Sema zaidi zaidi.
Amina.
Leo nitafyetua zaidi. Ehe.
Yani baba alikuwa ananiambia paka nabaki na shangaa.
Kana kwambia baba yenu anategua mitego yetu.
Ananiambia baba yenu yani ni kazi bure tu. Yani ananiambia mtu anaenda kwenye ile madhabahu, yani mtu akimtegea mitego, yani ananiambia ni kazi bure tu, maana unakuta usiku watu. Yani ananiambia sasa usiku silali, nazunguka boma lenu usiku wa manane. Mchana mimi ni mtu mwema, lakini usiku nawazunguka.
Mchana mtu
Lakini nimekushindwa. Ananiambia nimekushindwa kwa sababu ya baba yako wa kiroho.
napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Kwa hiyo ameshindwa, amekushindwa.
Amenishindwa baba. Ameniambia ile madhabahu ile, akawa anaangalia huko anasema ndio, anasema ile kabisa, anasema ile madhabahu mimi nimevulia kofia, yani nimeiogopa.
Anaangalia kanisani, anapoi na kanisa. Ni mwanaume mwanamke, libaba kabisa.
Ni mwanaume kabisa, baba mkubwa tu baba.
Usitaje majina ya watu Libaba kabisa.
Ndio baba, ni baba mkubwa tu baba.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, tutapambana nao. Kila wakitega mtego tutategua, alafu atakuja mbele yako aropoke.
Amen. Amen.
Nataka anayekufanyia baya aropoke. Wewe unakaa na mtu unafikiri ni mwema, ni mtu, kumbe ni balaa.
Amen.
Hatuna urafiki na mtu kama ni baba mdogo mtu, rafiki mtu, akishakuwa adui aropoke, aropoke, aropoke.
Amen.
Akiropoka ndio mwisho wake.
Amen.
Fikiri mpaka alikuwa nimeita watu nikasema watu waliotegewa mitego wasijenge nyumba. Nilipotegua mtego nyumba imepanda haijapanda?
Nimepanda baba.
Umepiga sauzi vizuri.
Ndio baba. Ndio baba.
Kitamke neno kategue mambo. Wangapi wana imani vitu vitafanyika? Na mnaishi na huyu mtu?
Naishi naye kabisa. Yani kitu kilichomfichua, kuna siku ulisema elekezeni mikono mlikotoka na wafichua maadui wanaojifanya wema mchana lakini usiku ni umbwa mwitu. Nilivyoelekeza kule nyumbani
Wewe nimetamka hapa madhabahuni kwamba kuna watu wanakaa kama wema, kumbe usiku ni umbwa mwitu.
ulitamka tu hapa madhabahuni. Kama wema ni usiku ni umbwa mwitu. Tulivyoelekeza mikono ulikasema elekeza mikono mlikotoka na wafichua, ukasema Mungu thibitisha kwa watu hawa ili walete ushuhuda. Nikamkuta anasimama,
Sasa imekuja ushuhuda. Hata wengine hapo wameshatendewa, leta ushuhuda. Ehe, Mungu amethibitisha.
yamedhibitisha. Siku hiyo nikamkuta anasimama getini akasema kwani unaenda maombi unarudi jioni? Nikamwambia ile madhabahu nimeshikilia kama vazi la pindo la Yesu. Akabaki anatingisha kichwa hivi.
Anatingisha tu kichwa.
Ndio, nikamwambia ile madhabahu usiachie.
Yaani kuna watu wanapata shida kwa ajili ya madhabahu.
Yaani ndio baba, yani hiyo hiyo wiki tu ndio sasa.
Na nafikiri juzi waliposikia Joel akasema kwisha habari. Ile kombora imesetiwa, ile kombora ikapiga kwingine. Elisha bado ana survive.
Amen.
Elisha bado ana survive.
Amina.
Elisha bado ana survive.
Amen.
Sitakufa mpaka nimeona mume wako amekuja.
Hallelujah.
Sitakufa mpaka nimeona nyumba yako.
Amen.
Sitakufa mpaka nimeona mtoto wako amepata kazi.
Amen.
Sitakufa mpaka umeolewa, umeoa. Sitakufa mpaka maadui zako wamesarenda.
Yeah, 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 yeah. Amen.
Sitakufa mpaka kijana wako ameinuliwa kwenye kazi.
Amen.
Sitakufa mpaka umesimamisha gari.
Amen.
Nitakula keki ya mtoto wako, nitakula keki ya mtoto wako.
Hallelujah.
Nitakula keki ya watoto wako.
Amen.
Nitasimama kwenye majukwaa nimwambie Bwana asante, maana maombi tuliyoyaomba ya kwenda bure.
Hallelujah. Amen. Amen.
Maadui watashangaa.
Amen.
Maadui watashangaa.
Shangaa. Amen.
Guse mwenzako mwambie leo. Hebu saidia kumgusa mwenzako kwenye bega, mwambie wewe, nataka nikutamkie.
Anayefuatia kutoa ushuhuda ni wewe.
Amen.
Anayefuatia kumkamata mchawi ni wewe.
Amen.
Anayefuatia kusema Bwana amefanya ni wewe.
Amen.
Anayefuatia kupokea taarifa njema ni wewe.
Amen.
Mwanangu, Mungu amefanya.
Amefanya baba. Aliposema nikamwambia kwa nini umesema mpo au mmekufa? Sisi hatufi. Baba amesema mtu akitaka kukua avunje mkataba na mbingu. Nilimwambia hivyo. Ndio.
Avunje mkataba?
Avunje mkataba na mbingu ndio nilimwambia.
Ndio atupate sisi. Yaani unakamata mafundisho. Kumbe ningeondoka mngekumbuka mafundisho mengi, ila siondoki. Kuna vitu mngekumbuka. Sema amen.
Amen.
Ukasema avunje mkataba.
Nilimwambia kwa nini ulikuja?
Na baada ya kusema acha niseme kweli, akasema yote, mwisho akakwambiaje?
Aliniambia bora tu niseme maana nimekushindwa, maana babako wa kiroho ni moto sana. Aliniambia hivyo.
Na anakuambia kuna unaenda kwenye hiyo kanisa.
Aliniambia kwa nini unaenda kwenye hiyo kanisa? Nikamwambia hiyo madhabahu.
Alitaka uende wapi?
Aliniambia kwa nini usiende kwenye haya makanisa mengine? Nikamwambia hapana, moyo wangu umechagua pale. Akaniambia kuna kitu kiko pale ndio maana mnaenda. Na paka leo.
Jamani, wasio wanapata shida eh? Hata kwenu ulikotoka watapata shida.
Amen.
Mungu akubariki, utukufu kwa Yesu.